Yeah, let's appreciate our bishop. Asante askofu wetu. Mungu akubariki sana kwa kunialika katika hii kikao cha Lodwar Kenya Assemblies of God, hata kunichukua airport badala ya kuongea na county commissioner nichukue. Nashukuru ya kwamba askofu aliamua anichukue pamoja na mchungaji ama ni deacon. Hatutaki kuongeza, eh? Ni deacon. Siku moja atakuwa mchungaji. Praise the Lord. Lakini nashukuru Bwana kuwa mahali hapa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nachunga kanisa la Kenya Assemblies of God Uthiru. Tunaita Kabete section, Nairobi South District. Na nashukuru ya kwamba Mungu ametuleta katika mahali hapa na it's a honor. Hata askofu niambia, nilikuwa nampigia tu simu anitafutie hoteli mahali itaenda. Ndege kila ikaniambia bana, sababu nakuja Lodwar, utakuja uone na watu wangu. Bwana asifiwe. It's an honor actually. Na ninashukuru askofu, nashukuru sana. Mungu akubariki sana because hii kikao hii this altar ni yake and even to allow a stranger, let me call myself a stranger, akuje katika altar na neno la Bwana ni is a honor. And therefore I'm glad na nashukuru Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niliokoka nikiwa mdogo, ka kijana kadogo, back in 1975, na nimetembea na Yesu. And as I share with you, na nasema ya kwamba huyu Yesu ni mwaminifu. Kila wakati ukimtegemea and you stay with him, he is a faithful God. Hakuna wakati atakuacha, atasimama nawe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo as we share the word of God, nafurahi kujua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, na siku moja Yesu akikuja kuchukua kanisa lake, nitafurahi kuwa pamoja naye. Wakati tulikuwa tunatoka katika airport, Bishop akaongea kidogo ya kwamba hii ni siku yake. Nikasema mae, nimekuja the right time. Unajua ni siku ya baraka. When you hear the Bishop's Day, inakuwa siku ya baraka. Kwa hivyo nikafurahi, nikajua kwamba nimekuja on the right time, siku yake, na ili tubarikiwe pamoja. Akinena neno la kubariki, tunabarikiwa pamoja. And I want to thank God. So askofu, asante sana. We will be able to be together. Kusina leo ni kulala tu, ni ile mkutano ya serikali kesho. Kwa hivyo niko free leo. Kwa hivyo hata hiyo siku yake nitakuwa hapa kabla sijaenda kwa hoteli, na ili tuwe pamoja tukisherekea a servant ule Mungu ametupa katika hii kanisa. It's a blessing ile Mungu ametupa and he deserves honor. Yule Mungu amewapatia that prophet deserves honor. Hiyo ni maandiko, na kwa hivyo nashukuru kwa mahali hapa ili tufanye hiyo jambo siku ya leo. And I want to share about thanksgiving, kutoa shukurani. Because even hata wakati mnakuja mahali hapa ni shukurani tunatoa kwa sababu ya ile kazi ndugu yetu amefanya na ile kazi Mungu amefanya. So I would like just to share about what is thanksgiving, na ili kutoka pale tujue vile Mungu anasema nasi. I want to read two scriptures katika maandiko. I know Bishop Wilson is an interpreter. Sijui kama dikoni yake anakuanga interpreter ili anisaidie so that ili at least shida yetu ya Nairobi tunakuanga Kiingereza mingi sana na nitasumbua watu nikiweka 60% Kiingereza na 40% Kiswahili. Yes, hata nafanyanga na serikali. I work with the government also. Tutachukua hiyo muda tu Bishop, hatuta exceed. Nasema I work with the government also
Sema anafanya na serikali
and we have come to talk to the people of Turkana.
na tumekuja kuongelesha watu wa Turkana
Yeah, ili tujue ni kitu gani wangetaka wafanyiwe na serikali. Hiyo ndio tutakuwa nayo kesho Lodwar Polytechnic pamoja na wakubwa wa area hii. So we'll be there just exchanging ideas on what the people of this region want.
Ili kwa sehemu ambapo wanafanya, ningependa kuongelesha watu wa Turkana wajue wanahitaji nini kutoka kwa serikali. Kwa hivyo hiyo ndio itafanyika kuanzia kesho hapo Polytechnic.
Polytechnic. And I want to thank God that we will be able to get your ideas.
Na nasema ya kwamba wanataka tupate mausia yetu, nasema tunahitaji nini.
Yeah. Na nimesikia kwa askofu already. So I'm getting the ideas as we go on.
Kwa hivyo tayari mausia yetu ama vile tunahitaji tayari imechukuliwa kutoka kwa askofu.
Kazi yangu nasimamia mijengo all over the country.
Kwa hivyo Mungu amemtunukia, yeye ndiye anasimamia mijengo zote katika nchi yetu ya Kenya.
Yeah. Katika nchi ya Kenya. So
Amen. Na ni mwokovu na ni mtumishi wa Mungu.
ni yako ama ni yangu?
I was wondering which one is, it cannot be mine. Eh? Okay, Psalm 75.
Zaburi 75.
The Bible says in verse 1,
Biblia inasema katika mstari wa kwanza,
and allow me to read on that one verse, and we move on. Nisome hiyo neno moja tuendelee.
na Kiswahili.
You can interpret. Wacha tusome mara moja, then you interpret. Sio itakuwa sawa sawa. Naona wengi wako na Kiingereza even. I'm surprised hapa ni cosmopolitan kama yangu tu Uthiru. Nimeona is the same kind of a setup. So najua tutatembea pamoja. So Psalm 75 verse 1 says, we give thanks to you. You can just interpret. We give thanks to you.
Alisema ya kwamba tunapatia shukurani kwako,
We give thanks to you for your name is near.
twakupa shukurani kwako kwa sababu jina lako li karibu,
Men tell of your wonderful deeds.
ya kwamba mambo yako makubwa ambayo umeyatenda.
Yes, that's Psalms 136,
Na pia Zaburi 136 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 9,
verse 1 to 9. David releasing his heart to God.
Daudi akiachilia moyo wake kwa Mungu
He says, give thanks to the Lord for he is good.
akasema ya kwamba mpatie Bwana shukurani kwa sababu yeye ni mwema,
His love endures forever.
fadhili zake zadumu milele.
Give thanks to the God of hosts, the God of gods,
Patie Bwana shukurani
for his love endures forever.
kwa sababu upendo wake wadumu milele.
You see, give thanks to the Lord of hosts,
Ya kwamba patie Mungu wetu
for his love endures forever.
ya kwamba upendo wake wadumu milele.
To him who does great wonders,
Yeye atendaye mambo makubwa
who by his understanding made the heavens,
katika kuelewa kwake na ukuu wake akaumba mbingu
who spread out the earth upon the waters,
na hata na dunia yote pamoja na maji,
who made the great lights,
na akahakikisha ya kwamba kuna malango na ya kwamba hata na jua kuangalia kuangaza hata na nchi,
the sun to govern the day, the moon and the stars to govern by night.
na hata kule ukiangalia nyota na hata na mwezi.
His love endures forever.
Yeye ametenda hayo yote, na kwa hivyo fadhili zake ni za milele.
That's why when we think about thanksgiving,
Kwa hivyo tunaposema shukurani,
somebody said it's an act of giving thanks.
yaani mtu akasema ya kwamba ni hali ya kupeana moyo,
Acknowledging the benefits and the favors of God.
yaani kushukuru, kuangalia tu, kudhamini yale Mungu ametenda,
Expressing your thanks to God
kusema tu nitafanya nini, ni kutoa tu shukurani kwa Mungu, kutoa shukurani kutoka kwa moyo, kilindini cha moyo.
from deep within your heart. And today I'm glad that we are coming to express our thanks to our bishop.
Na mmejua ya kwamba leo ni siku ya shukurani kwa ajili ya askofu wetu.
We are coming to honor our bishop
Tunakuja kutuza mtumishi wa Mungu
because of the things that he has been enabled by God to accomplish.
kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amemneemesha kuyafanya
So it involves from deep within our hearts.
kutoka kwa kilindini ya mioyo yetu.
It's an expression from within our hearts.
Ni ile kutoa shukurani kutoka ndani,
And it's something which every Christian should have.
na ni jambo ambalo hitajika kila Mkristo awe nayo.
That's why when you look at this psalm,
Kwa hivyo tunapoangalia Zaburi,
David expresses his thanksgiving to God.
Daudi anatoa shukurani zake kwa Mungu.
And somebody said it was the tradition of David.
Na mtu anasema hiyo ndio ilikuwa hali ya Daudi.
Hata wale wasomi. Because if you read the book of Nehemiah chapter 12,
Wasomi wanasema hivyo hata katika kitabu cha Nehemia 12 kwa mlango wa mstari wa 46, Biblia yasema
verse 46, the Bible says, for long ago in the days of David and Asaph,
ya kwamba katika siku za Daudi na Asa
there had been directors for the singers and for the songs of praise and thanksgiving to God.
kulikuwa na wale ambao walikuwa wanasimamia kuimba na hata katika hali ya kutoa shukurani kwa Mungu.
It was something within David's heart.
Ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa tu inajitokeza kutoka kwa Daudi kwamba kushukuru Mungu.
Tumshukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Na ndiposa katika Zaburi 75, Psalm 75,
Amen. Ndio maana katika hiyo Zaburi 75
David looks at the way God exalted him.
akaona, aliangalia vile Mungu amemuinua.
Actually, there's a key verse there he says,
Ule mstari wa kusisitiza hapo inasema
75 verse 6.
Hiyo 75 mstari wa 6
The promotion and power
ya kwamba kuinuliwa na nguvu
does not come from east or from the west,
haitoki mashariki ama kutoki magharibi, lakini inatoka kwa Mungu.
but it comes from the Lord. He realized
Aliangalia, aligundua
for him to become the king in Israel,
ili yeye awe mfalme katika Israeli,
he was taken from the fields.
alitolewa tu kutoka kwa mchungi, kutoka kuchunga.
He was just a shepherd.
Alikuwa tu mwenye mchungaji
And God lifted him up.
na akatolewa huko,
And God appointed him as a king.
na Mungu akamteua yeye kama mfalme,
God gave him the kingdom.
na Mungu akampatia ufalme.
So within his heart, he had that heart of appreciation.
Katika moyo wake kukawa na ile bubujiko ya shukurani,
Appreciating the doings of the Lord.
kushukuru Mungu kwa yale ametenda.
And we are called upon as Christians
Na hata na sisi kama Wakristo
to show our appreciation to God.
tunashauriwa tutoe shukurani zetu kwa Mungu.
If you look at the things that have been happening in your life,
Ukiangalia mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika maisha yako,
where God has taken you from and where you are now,
umbali Mungu amekutoa kutoka kule na mpaka penye uko.
some of us have passed through trials,
Wengine wetu pengine tumepitia majaribu, labda hata magonjwa,
sometimes through sicknesses, sometimes through lack,
pengine hata hali ya kutokuwa na,
sometimes we don't have any job.
pengine hata hakuna kazi, lakini tu kufumba na kufumbua,
Then all of a sudden, God lifts you up.
Mungu akakupatia
You have a cause to appreciate Him and to thank Him.
Kuna Mungu wa kumshukuru.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And why should we appreciate God? Why should we thank Him?
Kwa nini tumshukuru Mungu?
One of the things we should thank God for is because He has released His word to us.
Jambo la kwanza ya kumshukuru Mungu ni kwamba ameachilia neno lake
He gave us His Son, Jesus Christ.
Ameachilia mwana wake wa pekee kwetu.
You know, when you understand the Word of God
Ukielewa neno la Mungu na faida za neno la Mungu,
and the benefits of the Word of God, you have a cause to thank God.
utakuwa na sababu za kumshukuru Mungu.
Actually, some of the sources that cause us to thank God,
Vitu zingine ambazo inatufanya
or what promotes thankfulness, what I may use those terms. Yale mambo inafanya tumshukuru Bwana, the sources of thankfulness.
ile, yani sababu chanzo cha sisi,
Si sababu chanzo, the source of thankfulness.
chanzo
One is the word of God itself.